Mtu ambaye anafuatiliwa na roho za uchawi, uwaga mafanikio yake yanakuja, yani yanakuja yanakata, yanakuja yanakata, yanakuja yanakata.
Amina.
Yaani wanatokea watu wakusaidia alafu wanapotea. Wanatokea wanakusaidia alafu wanapotea.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Yaani wewe ni mtu wa kushika pesa na kuishiwa yani. Yaani unashika sawa pesa lakini yani unashika lakini zile pesa kupata hazina mwendelezo. Si niongee neno hilo unanielewa vizuri?
Maarifa.
Hazina nini? Mwendelezo. Unapoona hazina mwendelezo, jua kuna roho ya uchawi inakushambulia. Inashambulia uchumi wako. Roho ya uchawi inageuza mioyo ya wale ambao wamesema mimi kindakindaki, sitakula sitakunywa mpaka nimsaidie udada. Ule moyo unageuzwa. Anasema kila mwezi nitakuwa nakupa 30,000. Ule moyo unageuzwa. Anaanza kukupa mwezi huo, miezi ijayo akupi tena. Ukimpigia simu anakutumia 5,000. Ukipiga tena simu anakata, anazima kabisa. Number you are calling is not reachable. Anakuweka na blacklist. Anakupumzisha, pumzika kwanza. Haya nakwambia lazima tuyafanyie kazi. Nasema kuna watu ambao ulipotezana nao utakwenda kukutana nao. Haujanielewa, ndio maana una furaha. Kuna watu wema ambao ulipotezana nao utakwenda kukutana nao kuanzia leo. Nasema kuanzia leo, waliobeba msaada wako utakwenda kukutana nao kuanzia leo. Hebu simama, sema amen. Sema achiliwa, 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 achiliwa. Sema njoo kwangu tukutane. Sema njoo tukutane. Sema njoo kwangu tukutane. Kaa kidogo kwa jina la Yesu Kristo. Elima mchana anapambana kugeuza moyo wa liwali Sergio. Lakini huu moyo, na wakati anapambana kugeuza moyo wa liwali Sergio, na Paul naye anapambana kugeuza moyo wa liwali Sergio, ili moyo wa liwali Sergio umwelekee Bwana. Na Elima mchana anapambana kugeuza moyo wa liwali Sergio uelekee mashetani yake, ukengeuke. Unanielewa vizuri? Sasa huu moyo wa liwali Sergio haujageuzwa kwa maneno, ni roho ya uchawi ndio imegeuza moyo wa liwali Sergio. Kwa hiyo roho ya uchawi kazi yake ni kugeuza moyo, ni kuzuia mafanikio ya mtu, ni kuharibu baraka za mtu. Ndio maana ukilala unaota ndoto unampa mtu hela, maana kuna mchawi ambaye anafuatilia uchumi wako.
Maarifa.
Unalala unaota unampa mjomba hela, maana mchawi anafuatilia uchumi wako ni mwanaume na ndugu, ni mtu wa karibu.
Amina. Yes.
Unalala unaota unapoteza pesa, maana uchumi wako unafuatiliwa. Unapoona eneo la uchumi haliendi vizuri, piga roho za uchawi.
Yes.
Tandika roho za uchawi. Mimi nakwambia utaona mpenyo kwenye maisha yako. Utaona mpenyo kwenye maisha yako. Sema lazima, sema lazima waachie leo.
Lazima waachie.
Sema leo lazima waachie.
Leo lazima waachie.
Lazima leo waachie leo.
Lazima waachie leo.
Na ninatangaza uchumi wako utakaa sawa. Ninatangaza wiki hii kabla ya Jumapili upokee fedha. Ninatangaza akaunti zako zifunguke, upokee hela. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Hebu sema haya sio maisha yangu. Sema ewe mchawi unayeshambulia uchumi, achia.